فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kumuita mtoto jina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kosa? Yasalu sailu hal min alkhata'i tasmiyatu almawludi bi ahadi asma'illahi ta'ala alhusna? Aljawab, yumna'u bal yahrumu an yusammiya al-insanu nafsahu au ghayrahu bismin min asma'illahi ta'ala au bisifatin min sifati alkamali lahu subhanahu wa ta'ala. Jawabu ni kwamba inakatazwa bali inaharamika kisheria kumuita mtoto au mtu yeyote yule jina miongoni mwa majina Allah subhanahu wa ta'ala, au jina miongoni mwa majina ambayo yana sifa ya ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi wa tanzilihi, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu ya kwamba na yeye Allah ana majina yake mazuri, basi muombeni na muiteni kupitia majina hayo. Waqala subhanahu wa ta'ala, qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Katika aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, sema muombeni Allah mtukufu mwabudiwa Allah kwa jina lake hilo, au Ar-Rahman, kwa lolote mtakalomuita kati ya hayo, basi yeye Allah mtukufu ana majina mazuri. Kwa hivyo haifai kwa mtu yeyote kujiita yeye mwenyewe jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kumwita mwingine ikiwa ni mtoto au mtu mwingine aina yoyote. Wa inama yajuzu dhalika idha kana mudhafan ila arrahmani au ila ahadi asmaihi subhanahu wa ta'ala, ka Abdurrahmani, Abdul Azizi, Abdurraufi, Abdul Hakimi ila ghairi dhalik. Kinachojuzu ni kunasibishwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala jina jingine kabla yake, kama vile kumwita mtoto Abdul Aziz au Abdullahi, Abdurrahmani na mfano wa hayo katika majina. Inasibishwe kwa neno abdu kwanza, kisha inasibishwe kwa Allah katika majina yake matukufu, Abdul Qahari, Abdul Jabbari na mfano hayo. Hivyo ndivyo inajuzu, kinyume na hapo haijuzu kufanya hivyo. Na baadhi ya maulama wameruhusu ikiwa kwamba jina lile litakuwa halikuingia alif na lam, idha kana alismu ghaira muhallam bi al, kama vile kumwita mtu Aziz mfano, Hakim. Hakim inawezekana kuitwa, lakini isiwe Al-Aziz, laisa Al-Aziz wa laisa Al-Hakim, isiwe na alif na lam, kwa sababu hiyo itajulisha maana iliyokuwa inasifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini iliyokuwa bora zaidi ni bora kutumia neno abdu kabla ya kutaja jina ambalo ni katika majina Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoeleza katika fatwa, umwite Abdul Aziz, Abdul Jabbar, Abdul Ghafur, Abdul Shakur na mfano hayo. Wallahu ta'ala alam.